Jumatano ya tarehe 25 mwezi Julai mwaka 1990, huku tension baina ya mataifa mawili yanayopatikana Mashariki ya Kati ikionekana kuzidi kuwa kubwa kiasi. Ghafla anaonekana mwanamama mmoja wa kizungu akishuka taratibu kwenye ngazi katika moja ya kumbi kubwa za mikutano zinazopatikana katikati mwa jiji la Baghdad. Lakini wait a minute, umesema ni mzungu na ni ndani ya Baghdad? Yes, huyu ni April Glaspie, mwanadiplomasia aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Iraq, ambaye baada ya mazungumzo yake marefu na kiongozi mkuu wa taifa hili ilimbidi kuja kujibu maswali magumu ya waandishi wa habari. Topiki kubwa ikiwa ni mazoezi yasiyo ya kawaida kabisa yaliyokuwa yakifanywa na vikosi tiifu vya Saddam Hussein katika miji ya mpakani mwa Basra na Muthanna iliyo karibu kabisa na taifa dogo tajiri la KUWAIT. Saddam, Saddam, kwa nini hunakuwa hivi lakini Saddam? Taifa liko rehani, ingawa vita ulishinda. Tetesi huko mtaani ni kwamba jirani amevimba, majeshi nayo njiani, eti mipaka tunalinda. Aibu hii ni ya nani? Eti na wewe unajiuliza Saddam. Uvamizi wa KUWAIT na mwanzo wa anguko la Saddam Hussein ndani ya taifa la Iraq. Mimi naitwa Ngalima, Instagram I am Ngalima, na ndani ya makala hii namleta kwenu mwandishi Francis Fizo kwa mara ya kwanza kabisa. Kumekuwapo na stori mbalimbali zinazozungumzwa juu ya kile kilichompelekea Saddam Hussein kuamua kufanya uvamizi kwenye taifa jirani la KUWAIT. Wapo waliosema pengine alipata ridhaa ya kuyatenda yote haya kutoka ikulu ya Washington ambayo kwa wakati huo ilikuwa chini ya Rais George Bush Senior. Lakini kuna wanaodai kuwa pengine hii ilikuwa ni movie ya kujaribu kuirejesha ile iliyokuwa himaya kubwa zaidi ambayo iliongozwa kwa muda mrefu hapa duniani ya Ottoman Empire. Ila vyote hivi vitabaki kuwa ni nadharia tu katika jambo hili. Ukweli ni kuwa sababu pekee iliyoisukuma nchi ya Iraq mpaka kufikia uvamizi kwenye taifa dogo la KUWAIT ni madeni makubwa zaidi ambayo taifa hili ilijikuta iko nayo. Unajua, mpaka kufikia mwaka 1989, kipindi ambapo vita ya Iraq na nchi ya Iran ndiyo ilikuwa inafikia ukomo wake kule Mashariki ya Kati, tayari uchumi wa mataifa haya mawili ulionekana kudondoka vibaya, ikiwa ni matokeo ya vita yao hii. Kwa upande wa Iraq, ambao kupitia kiongozi wake Saddam Hussein ndio waliokuwa wakijitangaza kuwa ndio washindi wa vita ile, walijikuta kwenye wimbi la madeni makubwa kutoka kwa washirika wake mbalimbali ambao kiuhalisia ilikuwa ni ngumu wao kuweza kuyalipa. KUWAIT pekee ndio waliokuwa wafadhili wakuu wa Saddam Hussein, walikuwa wakiidai Iraq kiasi cha takriban dola za Kimarekani bilioni 14. Ni mpunga mrefu sana ambao nchi ya Iraq ilikuwa ikidaiwa na nchi ya KUWAIT. Huku njia zote za kuona pengine suala hili linamalizwa kiutu uzima zikaonekana kugonga mwamba. Hakukuwa na option nyingine zaidi ya mbele ya macho ya Saddam Hussein zaidi ya kutumia maguvu aliyokuwa nayo. Ikumbuke kuwa kwa wakati huo nchi ya Iraq ilikuwa ikitajwa kama taifa la nne kwa nguvu za kijeshi duniani. So kitendo cha Saddam Hussein kuridhia upelekwaji wa majeshi yake ndani ya taifa hilo la KUWAIT halikuwa ni jambo lililowashangaza watu wengi kwa wakati huo. Lakini kabla ya kuanza utekelezaji wa suala hili, ilimbidi kwanza kutafuta ile public sympathy kutoka kwa jumuiya za kimataifa ili by the time aamue kufanya jambo lake hili awe na angalau ya kitu cha kusingizia. Sekeseke likaanza kwenye biashara ya mafuta ya petroli ambayo kwa miaka mingi ndiyo imekuwa kama uti wa mgongo kwenye uchumi wa mataifa mengi ya Mashariki ya Kati. Akionekana kuwa ni mwenye jazba kiasi, Saddam Hussein alishutumu wazi wazi nchi ya KUWAIT kuwa ndiyo chanzo cha soko la bidhaa hii kutokuwa stable duniani kote.
Kwa namna fulani suala hili lilikuwa ni la ukweli ndani yake, kwani katika kipindi hicho uzalishaji wa petroli kwa taifa hili la Kuwait ulionekana kuzidi viwango vilivyowekwa na organization inayohusika na uratibu wa bei za bidhaa hiyo duniani kote, yaani OPEC. Ukiondoa sababu nyingine nyingi, dhumuni hasa la organization hii ni kuregulate bei ya petroli duniani kote na kuhakikisha kuna kuwapo na ile value for money kutoka kwenye kile kinachozalishwa na wanachama wake. So uzalishaji wowote ule unaonekana kuvuka viwango hivi vya OPEC huwa na athari za moja kwa moja katika bei za bidhaa husika. Sasa Saddam Hussein alitumia hii kuwa ni kama breakthrough ya yeye kuweza kufanikisha mipango yake hovu ya siku moja kuja kulitwaa taifa hili la Kuwait. Lakini suala hili pekee lisingetosha kuifanya jumuiya ya kimataifa kumuelewa. So ilimbidi aende mbali zaidi na kusema kuwa amegundua kuna wizi mkubwa zaidi unaofanywa na serikali ya Kuwait kwenye bomba la mafuta la pamoja lililo kwenye mipaka ya nchi hizi mbili. Hii ikawa ni kashfa kubwa sana kwa serikali ya Emir wa Kuwait mpaka kumfanya kiongozi mkuu wa taifa hilo kwa wakati huo Sheikh Jabir wa tatu kujitokeza hadharani kwa ajili ya kulitolea ufafanuzi wa kina kabisa suala hilo. Mpaka kufikia hapa, mpango wa Saddam Hussein ulionekana kwenda vile alivyokuwa akitaka, na ikumbukwe pia kuwa ni katika kipindi hiki hiki ambapo bibie April Glaspie ndiyo alikuwa ametoka kufanya mazungumzo naye juu ya tension iliyokuwa ikiendelea baina ya mataifa haya mawili. Baadaye alikuja kuwaeleza wanahabari kuwa msimamo wa Washington ni kutoingilia kwa namna yoyote ile siasa za Mashariki ya Kati, jambo lililotafsiriwa na Saddam Hussein kuwa ni go ahead kwake kwenye kile alichokuwa amepanga kukifanya kwa taifa la Kuwait. Hapa ni warudishe nyuma kidogo. Kipindi cha vita ya Iraq na nchi ya Iran kule Mashariki ya Kati, Saddam Hussein alikuwa ni mshiriki wa karibu kabisa na ikulu ya Washington. Na hii ilitokana kuwa na taifa hilo alilokuwa akipigana nalo kwa wakati huo, yaani nchi ya Iran, limekuwa ni adui mkubwa sana kwa nchi ya Marekani kwa muda mrefu sasa. Kitu pekee alichosahau ni kuwa ukaribu wake ule na ikulu ya Washington ulikuwa ni kutokana na adui aliyekuwa akipambana naye. Lakini ukienda kwa undani zaidi, si kweli taifa la Marekani lilikuwa likihitaji kuwa na ushirika wa namna yoyote ile na taifa hili la Iraq. Ukirudi kuliangalia taifa la Kuwait, hawa ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa petroli duniani, bidhaa ambayo Marekani ni mmoja wa wateja wakubwa kabisa. So kwa namna yoyote ile, kitendo cha taifa lingine kujaribu kuifanyia uchokozi nchi ya Kuwait automatically kutalichanganya soko la bidhaa muhimu kabisa, na hili ni jambo ambalo Marekani asingelipenda kabisa litokee. So kwa namna yoyote ile, kitendo cha taifa lingine kujaribu kufanya uchokozi kwa nchi ya Kuwait automatically kungelichanganya soko la bidhaa hii muhimu kabisa hapa duniani, na hili jambo ambalo Marekani asingelipenda kabisa litokee machoni mwake. Sasa kitendo cha Saddam Hussein kusema atavamia nchi ya Kuwait ilikuwa ni uchokozi wa moja kwa moja na taifa la Marekani na ni makosa kabisa. Alfajiri ya Agosti tarehe 2 mwaka 1990, majira ya saa 8 za usiku hivi, kwa idhini ya kiongozi wao mkuu Saddam Hussein, vikosi vya Iraq vikavuka mipaka na kuanza mara moja operation maalum ya kijeshi ndani ya taifa jirani la Kuwait. Kwa bahati mbaya zaidi, jambo hili likavikuta vikosi vya Kuwait vikiwa havijajiandaa kabisa, na mpaka kufikia saa 8 mchana siku hiyo, mji mkuu wa Kuwait City ukawa mikononi, na huo ndio ukawa mwanzo wa miezi 7 ya uwepo wa vikosi vya Iraq ndani ya taifa huru la Kuwait. Ilimbidi pia kiongozi mkuu wa taifa hili Sheikh Jabir wa tatu kukimbilia uhamishoni kwenye nchi jirani ya Saudi Arabia, huku mdogo wake akiuawa kwenye mapambano ya kuvizuia vikosi vya Iraq kuingia nchini mwao. Wiki kadhaa baada ya uvamizi huu, ilikadiriwa kuwa karibu ya raia 400,000 wa taifa hili walikimbilia uhamishoni kwenye nchi jirani za Saudi Arabia, Bahrain, huku vikosi vya Iraq vikiagiza wamiliki wake wote wa magari kubadili namba zao za usajili kutoka zile za Kuwait mpaka kuwa namba za Iraq.
Kwenye siku za awali za uvamizi wao, majeshi ya Iraq yalionekana kutokuwa aggressive sana kwa raia wa taifa hili, ingawa ulinzi ulionekana kuimarishwa maradufu kwenye maeneo mbalimbali, huku vituo vya ukaguzi almaarufu kama checkpoint vikaonekana kuwa karibu katika kila eneo. Si kwamba uvamizi huu ulikuwa ukipingwa na raia wa Kuwait peke yake. Jumuiya mbalimbali za kimataifa ikiwemo nchi ya Marekani zilionyesha kutounga mkono kabisa swala hili la Iraq kuivamia nchi ya Kuwait. Katika hali ya kuchukua hatua zaidi kuhusu jambo hili, Marekani kupitia shirika lake la ujasusi yani CIA waliorganize raia wachache kutokea nchini Kuwait ambao kwa namna fulani walikuwa wakiunda jeshi la nchi hiyo kabla ya uvamizi, na kuanza movement za chini kwa chini za kuhakikisha wanamuondoa adui mbaya nchini mwao. Katika kipindi hicho basi ambapo Saddam Hussein kwa ubabe wake tu aliamua kuitangaza Kuwait kuwa ni jimbo la 19 ndani ya taifa la Iraq, hatua iliyoibua hasira zaidi kwa wananchi wengi wa Kuwait pamoja na mataifa mengine washirika. Hali ndani ya taifa la Kuwait ikabadilika, uhuru waliojivunia nao ukayeyuka. Vituo vingi vya televisheni na redio vikafungwa pia, na hata vile vichache vilivyobaki vikawa ni pata potea. Yakabaki mateso, manyanyaso na ukandamizwaji dhidi yao. Kuona hivi, jumuiya za kimataifa pamoja na serikali ya Kuwait iliyokuwa uhamishoni kwa kipindi hicho nchini Saudi Arabia zikaamua kuunga mkono vikundi vyote vile vilivyokuwa vikipinga uwepo wa vikosi vya Iraq nchini mwao. Mawasiliano yakaanza kufanywa na mipango kupangwa ya namna watalikomboa taifa lao mikononi mwa jeshi la Iraq. Kwa kuona mambo yanakuwa hivi, Saddam Hussein akaamua kukaza kamba zaidi kwa kufunga mipaka ya nchi hiyo na kwenda mbali zaidi kwa kuzuia simu zote za kimataifa kuingia ama kutoka ndani ya taifa hilo. Dhumuni kuu likiwa ni kuhakikisha anakata kabisa namna yoyote ya kuwasiliana baina ya vikundi hivi na watu wa nje. Of course, swala hili halikuwa na namna yoyote kwa vikundi hivi pamoja na washirika wake, kwani kwa kupitia redio maalum za satellite waliweza kuendelea kuwasiliana na kupanga mipango kwa namna gani watalikomboa taifa lao. Katika kuonesha yuko serious kabisa na jambo hili, Saddam Hussein akaagiza kukamatwa na kuuawa kwa watu wote watakaobainika kushiriki na vikundi hivi ambavyo yeye aliviita vikundi vya uasi. Baada ya tamko hilo tu, vikosi vyake vilianza mara moja operation maalum kabisa ya kuwasaka watu wote ambao either wanajiassociate ama kushirikiana moja kwa moja na vikundi hivi, na mpaka kufikia mwezi wa 10 mwaka 1990 tayari majeshi haya yalikuwa yameua idadi kubwa ya watu waliokuwa wamehusishwa ama kushirikiana na vikundi vyovyote vile vilivyokuwa vina mipango ya kupindua nchi. Mshikaji wetu Ankali Saddam Hussein akakuna kichwa na kuona hii inakuwa noma kwake. Ikabidi afungue tena mipaka ya nchi ya Kuwait na kutoa tamko la anayetaka na aende basi. Alifanya hivi ili kuepukana na presha kutoka katika mataifa mengine, lakini kutoa room zaidi kwa watu kuondoka ndani ya taifa hilo kabla ya zoezi la pili la kutafuta wasaliti halijaendelea. Ikafanya raia wengi zaidi kuondoka, jambo ambalo kwa namna fulani lilidhoofisha vikundi vile vilivyokuwa kwenye misheni ya kumuondoa Saddam Hussein. Katika ikulu ya Washington, Rais Bush baada ya vuta ni kuvute, hatimaye akapata uungwaji wa mkono kutoka kwenye bunge la Congress. Lakini pia kamati ya ulinzi na usalama ya Umoja wa Mataifa iliketi baadaye na kuja na maadhimio ya kumtaka Saddam Hussein mpaka kufikia Januari mwaka 91 awe tayari ameondosha vikosi vyake ndani ya taifa la Kuwait. Januari ikafika na majeshi ya Saddam Hussein yakaendelea kuwapo ndani ya Kuwait. Na kibaya zaidi ni kwamba ukamatwaji na uteswaji wa watu ukazidi maradufu katika kipindi hichi ambacho Saddam Hussein alitakiwa tayari awe ameondosha vikosi vyake. Na ndipo kati kati ya mwezi Januari, Rais wa Marekani George Bush akaidhinisha upelekwaji wa vikosi vya jeshi vya Marekani ndani ya taifa hilo la Kuwait. Na ndipo kati kati ya mwezi Januari, Rais wa Marekani George Herbert Bush Akaidhinisha upelekwaji wa vikosi vya Marekani ndani ya taifa la Kuwait kwenye ile mission iliyojulikana kama Operation Desert Storm. Operation hii ilianza jangwani na majeshi ya Saddam Hussein yalijitahidi sana kadiri yanavyoweza kupambana na vikosi vya Marekani bila mafanikio yoyote yale. Ilipofika tarehe 25 mwezi Februari, Kuwait ikakombolewa kutoka kwa mikono ya Saddam Hussein. Baada ya vikosi vyake kufurushwa na majeshi ya Marekani kule Kuwait, ilimbidi Saddam Hussein kuanza kufikiria namna ataijenga nchi yake, na hasa ukizingatia kuwa uchumi wa taifa lake hilo ulikuwa unaporomoka kabisa kutokana na yeye kujihusisha na vita visivyoisha. Ndani ya White House nchini Marekani nako, wakati wa Bush kuwapo madarakani ukawa umefikia kikomo, na Bill Clinton aliyekuwa ametoka kwenye chama cha Democratic akawa rais wa 42 wa taifa hilo lenye nguvu zaidi duniani. Kwa namna fulani, Rais Clinton alionekana kutokuwa tayari vikosi vya nchi yake kuendelea kuwapo ndani ya nchi za Mashariki ya Kati. Bad thing kwa Saddam Hussein ni kuwa muda wa Rais Clinton ndani ya White House ulipoisha tu, mtu aliyefuata alikuwa ni George W. Bush, kijana wa yule aliyekuwa akimfurusha kule Kuwait mwaka 91. Huyu mwamba bwana, baada tu ya kuingia madarakani, akakaribishwa na lile tukio la kigaidi la Septemba 11 na hasira zake zote zikaenda moja kwa moja kwa viumbe wawili, Osama bin Laden pamoja na Saddam Hussein. Saddam Hussein yeye akauliza, kwani kuna nini tena jamani? Wakati na radhi nishawaomba. Mjomba Bush akamwambia, wewe ni gaidi na nitafanya juu chini mpaka nikuondoe madarakani. So akapeleka mswada bungeni juu ya adhima yake ya kupeleka vikosi vya Marekani ndani ya taifa la Iraq. Mswada ule ukapitishwa, lakini hiyo pekee isingetosha kwa yeye kueleweka. So ikambidi kupeleka wazo lake hili ndani ya kamati za ulinzi na usalama Umoja wa Mataifa. Kwa bahati mbaya zaidi wakalipiga chini shauri hili. Akawaambia, hamnijui vizuri nyinyi. Akaenda kutafuta uungwaji mkono kutoka kwenye mataifa yenye nguvu zaidi duniani, ambapo watu kama Silvio Berlusconi na Tony Blair walionyesha kukubaliana naye, huku Vladimir Putin na bwana Jacques Chirac wakionekana kupinga vikali mpango huo. Kumbe naye Putin wa kitambo sana hapa duniani. Mwaka 2003 ukafika na majeshi ya Marekani yakaingia Iraq kwa ajili ya operation maalum kabisa ya kumuondoa Saddam Hussein madarakani. Na haikuchukua muda mrefu basi wakawa wameufurusha uongozi wote wa Saddam Hussein ndani ya nchi ya Iraq. Ingawa yeye mwenyewe Saddam Hussein alitorokea kwenye mji unaoitwa Tikrit kabla ya kuja kukamatwa mwaka 2006 na kuhukumiwa kunyongwa. Msimuliaji naitwa Ngalima, Instagram I am Ngalima, na mwandishi wa makala hii iliyothibitishwa anaitwa Francis Fizo. Shukrani kwa kuungana nasi na kwaheri.